Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimin ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkal alayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu wa nashkuruka wa la nakfuruk نخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Tuondokee kwenye aya ya 5 hapo. Asa rabbuhu in talaqakunna, asa rabbuhu in talaqakunna. Asa rabbuhu in talaqakunna. Khawafa Allahu ta'ala nisaa an-nabii biqawlihi, Allah amewahofisha, kawataka wawe na nidhamu, waogope kwa kauli yake aliposema asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna. Watu wa mjini Unguja husema kama mnazingua tutafanya mabadiliko tu, mtaondoka, watakuja wengine. Asa rabbuhu in talaqakunna, qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, asa, neno asa kwa kawaida kwenye lugha humaanisha huenda.
Lakini likitumika hili katika Qur'ani huwa lina maana tofauti kidogo. Likitumika kwenye Qur'ani neno asa huwa linamaanisha wajibu, ndivyo itakavyokuwa, sio asa ile bahati nasibu huenda ya kubahatisha, hapana. Uhakika utakuwa hivi, mkiendelea na tabia hiyo sisi tutafanya hivi, ndo maana yake. Asa min Allahi wajibun, asa kwa Allah ni wajibu, manake nitafanya hivi, yani haqun wajibun, ili jambo liko hivi, ni haki na ni wajibu, nitafanya hivi. Kwa hiyo asa min Allahi wajibun, ai maana yake haqun wajibun ala Allahi, ni haki iliyothibiti kwa Allah. In talaqakunna rasuluhu, ikiwa mtume wake atakuacheni nyinyi. Ina maana akifanya hivyo mtume, hata yeye Allah atakuwa yuko radhi, hatomlaumu, kwa sababu majukumu aliyopewa mazito, anayafanyia kazi kwenye mazingira magumu. Pale mahala pa kupata utulivu wao nao wanamsumbua. Sasa akiondoa hawa kwa kutafuta utulivu, kwa kutafuta convenience, hatoweza kulaumiwa. Na yeye Allah anawaambia atamsaidia kumpatia wanawake watakaompa utulivu, watakaokuwa very cooperative. Kwa hiyo Allah anawaambia hivyo wake wa mtume, ikiwa atakuacheni, ni wajibu kwa Allah an yubdilahu azwajan khairan minkunna, kumbadilishia, kumpa wake wengine walio bora kuliko nyinyi. Mnaweza mkaondoka na nafasi hiyo, wakaja wengine, na hao wengine watakuwa ni bora kuliko nyinyi, watakuwa ni msaada kwake, sio usumbufu. Yani Allah itakuwa ni wajibu kwake an yu'tiyahu alayhi salam, kumpa mtume wake alayhi salam badalu kunna, badala yenu. Hiyo nafasi inaweza kuwa replaced na wengine. Zaujatun salihatun, watawekwa hapo wake wema, wenye maana ya wema. Khairan wa afdal, watakaokuwa ni bora na wamekuzidi ni nyinyi. Kitu afdal manake kimezidi kilichokuwepo, ni bora zaidi. Kama nyinyi bora, wataletwa bora zaidi, min kunna, kuliko nyinyi. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema hadha wa'du min Allahi ta'ala li rasulihi, hii ni ahadi inatoka kwa Allah, anamuahidi mtume wake hivyo. Kama wanasumbua hawajaridhika na hivyo unavyowaweka, wewe ondoa tu, tutakubadilishia wengine bora zaidi. Ni ahadi kwa Allah, anamuahidi mtume wake, na Allah akiahidi jambo hutimiza ahadi zake. Lau talaqahunna fi dunya, kama mtume wake angewapa talaka wake zake hawa hapa duniani, an yuzawijahu nisaan khairan minhunna, Allah angelimuozesha wake wengine bora kuliko wao. Wallahu alimun bi annahu la yutalliquhunna. Lakini Qurtubi anasema Allah alikuwa anajua kwamba mtume hatowaacha, lakini kwake yeye, kwa sababu mtume kapewa jukumu, kwenye majukumu ya kazi yeye anapo mahala anapowajibika. Kama kuna usumbufu, aliyemwajibishia kazi naye ana haki ya kumpa msaada, na katika msaada aliyopewa ni kugombwa wale wanaomsumbua. Inaeleweka kwamba hawa wakigombwa wanagombeka, wakitishwa hawa wanatishika.
Kwa hiyo watarekebishika, watarudi, watabaki katika utaratibu. Kwa hiyo Qurtubi anasema Allah kamwahidi mtume wake ahadi nzuri tu, angewaacha angembadilishia, lakini anajua mtume hatowaacha. Usumbufu huko kwa watoto, lakini mbona baba zao watoto hawa wakwe zake yuko nao vizuri. Lakini Allah amesema hivi, akhbara an qudratihi, anawahabarisha wanawake hawa kwamba jambo hilo liko ndani ya uwezo wake. Allah anao uwezo wa kufanya hivyo. Ni kama zile aya za kwenye suratu Al-Ahzab alizowagomba wake za mtume wote kwa ujumla wao, wakaambiwa ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadi minan nisai in ittaqaitunna, nyinyi wake za mtume hamfanani na wanawake wengine, lazima nyinyi mjitofautishe na wanawake wengine, au mjitofautishe wake nyinyi na wake wengine kwa waume zao. Nyinyi mko kwenye nafasi kubwa. Dogo tu katika makosa mtakalolifanya lina sound vibaya. Kwa hiyo mnatakiwa muvae uhusika, mukae na mume wenu kwa kheri. Watu wote wanakuangalieni nyinyi ndo kigezo. Kwa hiyo isiwe hapo kwenu ndo chanzo cha matatizo. Na pia Allah kawaambia katika Suratul Ahzabi, man yati minkunna bifahishatin mubayyina, atakayetenda kati yenu nyinyi wake wa mtume machafu ya wazi, tutamwadhibu mara mbili. Kosa unalofanya wewe hapo anaweza akalifanya mwanamke mwingine kumfanyia mumewe. Adhabu atakayopewa huyo mwanamke mwingine wa kawaida kwa mumewe kwa kosa kama hilo, wewe utapewa adhabu ile mara mbili. Wanaambiwa nyinyi mko kwenye nafasi muhimu. Kwa hiyo kasema haya Allah subhanahu wa ta'ala hapa anawahabarisha kwamba Allah anao uwezo wa hichi anachoahidi. Wallahu a'lamu bi annahu la yutalliquhunna, Allah alikuwa anajua kwamba mtume wake hatawapa talaka wake zake, lakini Allah kasema maneno haya akhbara an qudratihi, anatuhabarisha uwezo wake, uwezo huo anao. Ala anna rasulahu law talaqahunna, Allah anao uwezo kwamba mtume wake huyu kama angewapa talaka wake zake, la abdalahu khairan minhunna, angelimbadilishia mtume wake wake bora kuliko wao. Kawaambia hivyo Allah takhwifan lahunna, kwa ajili ya kuwahofisha, wataadab, wasisumbue, wawe na subira, wamche Mungu, ujira wao utapatikana akhera, ndo kwenye maisha halisi, sio hapa. Thumma, kesha baada ya hapo, wasafa taala lihaulai zawjati, ametoa wasifu wa hao wake ambao angembadilishia mtume wake. Wasafa, ametoa wasifu Allah subhanahu wa ta'ala, haulai zawjati lawati, wasifu wa hawa wake ambao sayubdiluhu bihinna, angembadilishia mtume wake baada ya kuwatoa hawa wake waliotoka. Wakipewa talaka hawa, atampa wake wengine wenye sifa hizi. Faqala muslimatin, wake wengine atakaompewa mtume watakuwa Waislamu. Sasa zingatia hivi, hawa nao ni Waislamu, wamesilimu, wanafanya ibada zao vizuri. Kinachoonekanwa kikawaida kwa akili ya kibinadamu, wanatetea haki zao za msingi, heshima ya nyumba zao. Wivu ni wajibu, lakini sasa wivu ukipitiliza unakuwa kero au huleta madhara. Sasa kazungumza Allah, ntampa mtume wangu wanawake bora kuliko nyinyi, khairan minhunna. Sasa chukua hilo neno khairan minhunna, bora zaidi kuliko hawa. Kwa hiyo hawa ni Waislamu, Lakini atampa muslimatun khairan minhunna, wanawake Waislamu wazuri kwenye Uislamu wao kuliko Uislamu wa hapa. Sababu hata tukiwa milioni Waislamu tunatofautiana kwenye value ya Uislamu wetu. Utakuta huyu bora zaidi kuliko huyu, huyu kwa Mola wake mnyenyekevu kuliko huyu, japo nyote wanyenyekevu, lakini hata kiwango cha unyenyekevu wenu kinatofautiana. Kwa hiyo kwenye Uislamu nyote ni Waislamu, lakini Allah anawaelewa zaidi viumbe wake. Atampa mtume wake Waislamu bora wake, Waislamu bora kuliko nyinyi. Khadiatin, watakuwa ni wanyenyekevu. Mustaslimatin, watasalim amri kwa kuzikubali amri zote za Allah. Hawatohoji kitu, hawatonung'unikia kitu, hawatolalamikia chochote. Kusilimu maana ni kusalim amri, kukubali kila kitu kama kinavyotakiwa kikubaliwe. Kwa hiyo kama wewe kuna mambo mengine hukubaliani nayo, watakuja watu ambao wanakubaliana nayo yote yaliyotoka kwa Mola wao. Mustaslimatin li amri llahi, atapewa mtume wake ambao wako tayari kuzitumikia amri zote za Allah, hakuna watakachohoji. Hao wengine Waislamu wamesoma madarisi hawatoki, lakini ukimwambia ninakwenda kuongeza mke, si kwa sababu wewe mbaya nimekuchukia, lakini na mwenzako anahitaji sitara. Dini yake itahifadhika zaidi akiwa kwenye maisha ya ndoa kuliko alivyo hivi sasa. Ana changamoto kwa sababu ya ujane wake, na wewe toa aya zote, hadithi zote, hakuelewi. Sasa dini si inakwambia huwezi kuwa muumini kama hujampendelea mwenzako lile unalolipenda nafsi yako. We unapenda uwe kama alivyo yeye, hapendi. Lakini unaonaje akaondokana na usumbufu alionao akawa yeye kama wewe, hakubali. Atapewa yule ambaye Muislamu mwenye kukubaliana na haki yoyote japo chungu, madam ni haki, sina objection. Huenda ikawa kwenye chungu hili ikazalikana kheri. Kheri zote zinazaliwa kwenye mambo machungu, hata huyapendi mengine yatakufika, lakini kheri yake imo humo. Yusuf katoka kwa babake akiwa na umri wa miaka 7, kachukiwa na ndugu zake baba mmoja, wamepanga wamuue. Msimuue, bora mtieni kisimani au kotwe na wapita njia. Wakafanya hivyo. Katengana na babake hali ya kuwa mtoto anampenda baba yake na baba anampenda mwanawe. Kapita katika machungu mengine huko. Je, alikuwa na dhambi gani mtoto yule? Hana dhambi yoyote, lakini Allah kaamua kuna jambo zuri kampangia, lakini lazima lipite kwenye misingi hii. Kachukiwa na ndugu zake, wamepanga wamuue, wakaghairi, msimuue, bora mfanyeni hivi, atoke nje ya maeneo yetu. Katoka kaenda huko, kauzwa kama mtumwa, wakati ni mtu huru mwenye heshima yake. Kwa uwezo wa Allah aliyemnunua akaambia, huyu tusimfanye mtumwa, mlee kama mwanetu, kwenda akatufaa baadaye. Akalelewa vizuri, kapata balaa jengine jipya kwa mlezi wake, kapewa kesi ya ubakaji, kakaa jela. Yote haya si kwa sababu ana dhambi kafanya. Allah hutaka kumtahini mja wake kwa lolote japo baya, alafu aangalie huyu mja aliyetahiniwa mtihani huu ataupokeaje? Sasa yule mwenye kukubaliana na mitihani inayomfika ndo anaambiwa kasalim amri, kakubali, karidhia alichopewa na Mola wake. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna a'zama albalai, inna a'zama aljazai, malipo makubwa watakayolipwa watu siku ya Kiyama, min izami albalaa, yanategemeana na ukubwa wa mitihani waliotahiniwa. Kadiri mtihani wako ukawa mgumu ukaupasi, malipo yako ndo yanakuwa makubwa kweli kweli, nafasi yako peponi inakuwa ya juu.
Mashote na ule mtihani upasi. Inna a'zama aljazai, hakika ya malipo makubwa watakayolipwa watu siku ya malipo, min azami albala, yanategemeana na ukubwa wa mitihani waliopewa. Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman, na Allah mtukufu anapowapenda watu fulani, kwa maana nyingine wale watu anaowapenda hasa Allah, ibtalahum, huwapa mitihani mara kwa mara. Unaonaje kama wewe ni mfanyakazi halafu mara kwa mara unapelekwa kozi, na kozi lazima upasi. Ukipasi kozi unakuwa upgraded, unapanda grade yako. Allah akitaka kumpandisha mja wake daraja humpa mtihani. Kwa hiyo anayependwa zaidi ndiyo anayepewa mitihani sana, na mitihani kadiri ya ukubwa wa imani yako ndivyo unavyopewa mitihani mikubwa kwa mujibu wa hadhi yako. Faman radiya, yule anayeridhia kwenye mitihani ya Allah, falahu ridha, na yeye ndiye anayewiwa radhi. Kuridhia ni kuperform vizuri kwenye ile mitihani. Unakukuta mtihani mkubwa mgumu, lakini wala hushirikishi Allah, hukufuru, hulalamiki, unaenda nao vizuri, Allah anaridhika. Mja wangu nimemtahini kwa jambo gumu, lakini kafaulu mtihani wake. Kwa hiyo ukipatwa na mtihani mgumu halafu ukatulia kwenye imani na taa, Allah akiridhika, basi wewe utakuwa ni umepandishwa daraja yako. Faman radhiya falahu ridha, anayeridhia kwenye mitihani inayomkuta na yeye huwiwa radhi na Mola wake, Allah anakuwa yuko radhi naye. Waman sakhita, lakini anayechukia mitihani inayomkuta, fa alaihi sakhtu, na yeye hukasirikiwa. Wewe ukikasirika na Allah alikupa mtihani na yeye anakukasirikia. Kukasirika kwenye mitihani ni kule kufikwa na jambo katika maisha yako na umeambiwa utatahiniwa, lakini likikufika la kukufika, unaanza sasa kutoka kwenye utaratibu. Mungu humjui tena, unasema si Mungu mtupu na mkono wa binadamu umo, waganga wote unawaendea weye, maovu yote, shiriki zote unafanya kwa sababu ya mtihani mdogo tu uliokukuta. Allah anakukasirikia kwa zile hatua unazochukua baada ya kukupa mtihani wake. Ukichukua hatua nzuri ya kiridhia, unapanda daraja. Ukichukua hatua mbaya, ukikasirika, anakushusha daraja yako na anakukasirikia. Faman radhiya, anayeridhia mitihani, falahu ridha, huyo waradhi. Waman sakhita, anayechukia kwenye mitihani anayopewa, fa alaihi sakhtu, na yeye huchukiwa na Allah. Muttafaqun alayhi, ni hadithi ambayo muttafaqun alayhi. Kwa hiyo hapa wamepewa mtihani, kwa hiyo wanashtuliwa wasije wakafeli mtihani, wawe makini. Allah anawaambia, nina waja wangu chini ya jua hapo kwenye ardhi, kama ni hoja ya Uislamu, nina Waislamu wazuri kuliko nyinyi. Muslimatun, yani khadi'atun lahun, khadi'atun mustaslimatun li amri llahi ta'ala, nitampa mtume wangu wake wanyenyekevu wanaokubaliana na maamuzi ya Allah yote, hata yale ambayo kwa kawaida yanauma, lakini lishakufika unakubaliana nalo kwa sababu hili Allah kapanga. Masha Allahu qadara wa faala, lolote Allah analotaka hukadiria ampe mja wake, alafu hutekeleza azma yake akalifanya. Kwa hiyo atampa mtume wake akikuacheni nyinyi wanawake Waislamu bora kuliko nyinyi, mustaslimatu li amri llahi taala wa amri rasulihi, wanawake watakaokubaliana na maamuzi ya Allah mtukufu na maamuzi ya mtume wake. Jina la mtume likitajwa linatajwa pamoja na la Allah. Kwa hiyo katwikwa majukumu mazito, mumsaidie katika kutekeleza majukumu yake kwa amani, sio na nyinyi mchangie kumpa wakati mgumu. Mumpe ushirikiano, Nyinyi mnatakiwa muwe msaada kwake. Halafu la pili akasema mu'minatin, kama ni kwa sababu ya imani, nina waja wangu waumini wazuri zaidi kuliko waumini nyinyi, nitampa hao. Sasa ukijikuta la, kumbe mimi nimezidiwa na mimi mwenyewe nataka niwe nafasi bora, utajirekebisha, utafute ule ubora wa nafasi ya juu. Ndo lugha iliyotumika, wanarekebishwa kiaina. Mu'minatin yani mutasaddiqatin billahi wa birasulihi, ninao waja wangu wanawake ambao wanatekeleza kwa vitendo. Atasdiq maana yake ni practicing, ni watendaji hao. Mutasaddiqatin ni watendaji, kile wanachoamini wanakiweka kwenye utekelezaji. Mtaona mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo wanayatekeleza kwa vitendo yale ya Allah na ya mtume wake. Wapo ninao, mkiondoka tu nitampachikia. Qanitatin inatokana na neno qunut. Qunut ni taa, utiifu. Kwa hiyo ninao waja wangu watiifu kuliko nyinyi, nitampa mtume wangu wake ambao ni watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume. Muti'atun lima yu'maru, muti'atun lima yu'marna bihi, nitampa wake ambao watatii yote maagizo watakayoamrishwa. Muwadhibatun ala taa, wanataa endelevu. Nitampa mtume wangu, mkiondoka tu, wanawake watiifu kweli kweli, hawatomsumbua. Taibatun, wakitokezea kufanya mistake ya makosa, haraka wanakimbilia kutubu. Sio kama nyinyi ndo kwanza mnapanga tumfanyishie tumfanyishie, hasa mumfanyishie vipi? Limetokezea jambo halikuridhisha, kakubali. Basi pia unaambiwa fanya siri, usitangaze, unatoa siri, yani hujaridhika mpaka hatua hiyo ulofikia. Nitampa wake ambao hawatakuwa kama nyinyi kwenye haya. Taibatun, wana wepesi wa kutubia. Taibatun mina dhunubi, any kind of mischief wakifanya wanakuwa wepesi kujirekebisha, kurudi katika taa. La yusrirna ala maasiya, hawafanyi maasi kwa kudumu nayo, kwa kuendelea. Sio wewe ushagombwa jambo halafu basi hili siachi kwa hili, kwani wewe unaona ulilonifanyia mie dogo. Sasa tena unatengeneza mechi hapo, ugomvi hauishi, kila siku unakumbusha yale yale tu. Anasema kama nyinyi mko hivyo, nitampa wake bora ambao hawana tabia kama hizo, watiifu kuliko nyinyi. Abidatun, wachapa ibada. Kama nyinyi mnajiona ni mnafanya ibada sana, mnamwabudu Allah, kuna waja wangu wapo juu ya ardhi wamekupiteni nyinyi kwa kufanya ibada, nitampa hao mtume wangu. Abidatun yani mutaabidatun lillahi taala, ninao waja wangu wake wanawake, nitampa mtume wangu wanawake ambao wanamwabudu sana Allah subhanahu wa ta'ala. Yukthirna alibada, wanakithirisha ibada kuliko nyinyi. Khairan min kunna, inafanya kazi hapo. Yote yaliyotajwa hapa kwa wao wanaambiwa wako chini, wamepitwa na wengine kwa ubora kwenye mambo haya. Wakiondoka tu wataletwa wengine. Kaanna alibadata imtuzijat biqulubihinna, wanawake hawa ambao nitampa mtume wangu mkiondoka nyinyi, kaanna alibadatu, ni kama kwamba ile ibada imtuzijat biqulubihinna, imechanganywa na nyoyo zao. Zile nyoyo zao kama zimesetiwa, zimechanganywa na ibada. Yani ni tabia yao ya kimaumbile, wanapenda sana kumwabudu Allah. Hata sarat, Zimechanganywa nyoyo zao na ibada mpaka zikawa sajiyatun lahunna, ndiyo kama umbile lao au tabia yao ya kimaumbile. Ninao waja wangu wao wanawake wafanya ibada kweli kweli, ntampa apate utulivu. Jengine akasema saihatun, saihatin. Saih au siyah maana yake ni kusafiri. Siyah ni kusafiri. Sasa usifiwa saihatun, maana yake musafiratun, muhajiratun, ni wanawake wako tayari hata kufunga safari, kufanya hijra ila Allahi wa rasulihi, kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah na kumtii mtume wake. Yani wako tayari kwa kila kitu katika mambo ya kheri kwa ajili ya Allah na mtume wake. Halafu sifa zao, katika ukamilifu wa sifa zao akawaambia thayibatin wa abkara, nitampa wake wa aina hizo ikiwa ni thayib au bikra. Thayibatun ni jamu ya neno thayibun. Thayibun ni mwanamke ambaye mtu mzima, labda kaolewa kaachwa, kaolewa mume kafa, lakini keshaishi maisha ya ndoa, ndio anaitwa thayib. Na bikra ni mwanamke mdogo, bado hajaonja maisha ya ndoa. Kwa hiyo nikitaka nao waja wangu wazuri wa aina hizo za tabia za kiibada, halafu na maumbile pia, watakuwa ni watu wazima au watoto wadogo, pia ninao uwezo wa kumpa wazuri tu. Yani maana yake thayibatin wa abkara minhunna thayibatin, katika hawa watu wawili hawa ambao ndo chanzo cha kesi hii, mmoja thayib, mmoja kaolewa bikra. Hafsa binti Umar ni thayib, lakini Aisha binti Abi Bakar alikuwa ni kaolewa bikra. Sasa wasifu ukatajwa kote kote, kwamba naweza nikampa mimi mtume wangu wanawake wazuri kuliko nyinyi kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili, wawe ni watu wazima au wawe watoto wadogo. Wa minhunna abkaran, na katika hawa wawili waliokuwa na hii mechi alikuwa ni mmoja bikra. Kwa akaambiwa nao watoto mabikra wengi wameumbiwa hasa katika maisha ya dini, imani yao na taa yao ni nzuri, wamelelewa wakaleleka. Mtampa mtume wangu watulie, atekeleze majukumu aliyopewa vizuri kwa usalama. Nyumbani ni mahala pa utulivu, hutakiwi tena kutengeneza matatizo. Mtu katoka huko nje kachoka, katoka nje keshatukanwa sana, na kwa mazingira yake mtume pengine keshapigwa huko na watu, halafu anakuja nyumbani pia nako utulivu hakuna. Yaani ukisema nende nyumbani nikapumzike, nyumbani hakupumzikiki, unasema afadhali ningeenda kulala msikitini, na nyumba yako unayo, lakini haina utulivu kwa sababu mke hajui majukumu yake na yeye mwenyewe ni msumbufu. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri amesema kwenye aya hii, qasamahunna ila nawaini, Allah amewagawa hao wanawake wenye sifa njema za kiibada, kawagawa katika namna mbili. Liyakuna dhalika ashha ila nafsi, ili lugha iliyotumika katika hizo namna mbili za wake liwe ni jambo lenye mvuto linalopendeza katika nafsi ya mwenye kusimuliwa. Fa inna tanawu'i yabsutu nafs, variety ya vitu inaichangamsha nafsi. We unataka kwa mfano tende ya kufutaria, lakini ukienda dukani ukaambiwa hapa tuna quality karibu 8 hapa, tuna hii, tuna hii, tuna hii, tuna hii, roho yako itaanza kupaparika, nichague ipi? Sasa hata na wake ushaambiwa wanawake wenye sifa nzuri wako wengi, ukitaka watu wazima na wadogo.
Sasa sijui nichukue mtoto mdogo, nafsi inakuwa inapendelea vitu kama hivyo, kuchagua chagua. Ndo alivyosema Ibn Kathiri. Wa innama dakhalat wau al-atfi, kwenye maneno imeingia wau ya kuunganisha hapa alivyosema Allah thayibatin wa abkara. Hiyo wau hiyo thayibatin wa abkara, watu wazima na mabikra. Hiyo wau wanasema litanwii wa taksimi, kwamba si wanawake wa aina moja, wako nao tofauti, migawanyiko tofauti. Yani atachagua mwenyewe mtume wangu, nitampa hawa na hawa, hawa na hawa. Kwa hiyo kuondoka kwenu nyinyi sio pengo kwake, ni pengo linalozibika. Wengine husema kuondoka kwake yule ni pengo halizibiki, lakini hili ni pengo linalozibika, litazibwa mara moja tu, all over the sudden. Walau saqatat lakhtalla almaana, kama isingekuwepo hiyo wau, basi maana ingelikuwa ni jumuishi. Lianna athuyuba walbakara la yajtamiani, kwa sababu utu uzima wa wanawake na udogo wa wanawake hautangamani, huwezi ukachanganya pamoja. Mtu mzima na mtoto mdogo ni tofauti tofauti. Kwa hiyo wau inamaanisha kuna variety, kuna vitu tofauti, ndo maana yake nitampa hawa na hawa. Fatadabbir sirri alqur'ani, kwa hiyo ewe msomaji, zingatia vizuri ukiisoma siri ya Qur'ani. Qur'ani ni nzuri kwa mwenye kuifahamu. Walamma wa'adha nisaa rasuli mau'idhatan khassa, baada ya aya hii ambayo Allah amewapa mawaidha wake wa mtume. Walamma wa'adha nisaa rasuli, baada ya Allah kuwapa mawaidha wake wa mtume, mau'idhatan khassa, mawaidha haya yalikuwa ni mahsusi kwao, ni addressed speech, ile imelengwa kwao wake wa mtume. Baada ya hapo, atbaa dhalika bimawaidhati amma lilmuminin, baada ya hizo sifa au hiyo aya iliyokuwa inawalenga watu wa nyumbani kwa mtume, hiyo ni mahsusi kwao. Aya inayofuata sasa ni umum kwa waumini wote. Tangu hapo aya zilipoteremka mpaka mwisho wa dunia, waumini wote wanaambiwa majumbani mna mambo, na yote yanayojiri majumbani ni sehemu ya mitihani yenu ambayo mtakwenda kulipwa kwa Mola wenu. Mnafanyiana vituko majumbani mkaona ni mambo ya kawaida. Bibi akafanya ya kwake akajiona yuko sawa, kumbe ndo anachuma dhambi kwenye hayo anayoyafanya kumfanyia mumewe. Na bwana naye akafanya mambo yake kwa mkewe nyumbani kwake akajiona yuko sawa kwa sababu ndo mume, kumbe anachuma dhambi kwa yale anayoyafanya, kakiuka utaratibu. Kwa hiyo hayo ni mfano kwenu. Kwenye nyumba ya mtume wamegombwa wahusika, wawe na nidhamu kwenye maisha ya nyumba. Aya inayofuata ni mawaidha kwa waumini wote mahala popote duniani. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, popote mlipo, vyovyote mlivyo, enyi waumini, qu anfusakum wa ahlikum nara. Nyumba zina mitihani, misukosuko, vitimbi kama hivi. Kwa hiyo enyi waumini, qu anfusakum, jiokoeni wenyewe. Hayo hayo mambo ya nyumba yanaweza kukupeleka motoni. Unachuma hatia na inakuwa ni endelevu maisha yako yote ndani ya maisha ya ndoa, huko hivyo unafanya makosa tu. Sasa hebu jiokoe na moto kwa kuzingatia efficiency ya yale ambayo unatakiwa uyasimamie nyumbani kwako. Qu anfusakum, jiokoeni nafsi zenu, yani nyie wenyewe jiokoeni kwa kuheshimu na kufuata utaratibu.
Wa ahlikum, muwaokoe na hao ahli wenu, watu wenu. Yani wewe ndio umeambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, chunga na wewe usije ukateleza kwenye kawama, nafasi yako ya usimamizi uliopewa. Hiyo hiyo inaweza ikakuponza, ukenda ukakuta uko hatiani. Lakini pia uchunge na huyo unayemsimamia, na yeye afate utaratibu, lengo nyote muende mkiwa mmefanikiwa. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni na moto nyie wenyewe na muwaokoe ahli wenu na moto pia. Una enjoy kwa wewe ni msimamizi, rijalu qawwamuna ala nisa, inakupendeza. Sasa hapo kwenye hiyo dhamana ulionayo unaweza ukachemsha hapo ukenda vibaya. Hii ni kwa watu wote duniani tumeambiwa. Yani maana yake, ya man saddaqtum billahi wa rasulihi wa aslamtum wujuhakum lillahi, enyi ambao mumemwamini Allah na mtume wake na mkanyenyekeza nyuso zenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waumini, ihfadhu anfusakum, jihifadhini wenyewe, wasunu azwajakum, na muwahifadhi muwakinge wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu mnaozana hao wake zenu. Hili ni jukumu la usimamizi, wanaume wanastahiki zaidi kulielewa. Wewe mume nyumbani ujitahidi kukaa katika istiqama, ufate na uheshimu taratibu za dini, na mkeo umsimamie hivyo, aheshimu na afate taratibu za dini, na kile alichowaruzuku Allah kupitia nyinyi wawili, watoto wenu, nyinyi ndo dhamana ya malezi yao, makuzi yao, na wao wamekuja duniani ni watahiniwa kama ambavyo nyinyi ni watahiniwa. Muwaandae wawe ni watahiniwa wazuri, wafaulu mitihani yao. Kwa hiyo mume ukae sawa, unyooke, uhakikishe na mkeo unamsimamia awe katika istiqama, anyoke. Nyinyi mkinyooka na watoto wenu mtawasimamia vizuri, wakuwe makuzi yatakiwayo, ni wawe ni waumini na wao watendaji. Jiokoeni wenyewe na muwaokoe watu wenu, min narin hamiyatin mustairatin, mujiokoe na muwaokoe watu wenu na moto mkali uliokolezwa ukakolea. Hayo hayo majukumu tu ya kifamilia yanaweza yakakufanya uondoke kimakosa na yatakugharimu makosa yako. Kwa hiyo mfano ndo umetolewa huo kwenye nyumba ya Mtume, halafu mnaambiwa na nyinyi waumini kwa ujumla wenu muchunge mambo ya dhamana ya maisha ya ndoa, malezi ya watoto yanaweza yakakukosesha wewe salama yako utakaporudi kwa Mola wako. Wadhalika, na utapata matokeo hayo bitarki lmaasi, kwa kuacha maasia. Utasalimika na moto kwa wewe mwenyewe kuacha maasia, kumsimamia mkeo aache maasia, na kusimamia wanao wakuwe vizuri, wawe ni watu wasioishi katika tabia ya maasia, wamfahamu Mola wao. Wewe ufahamu ni kiumbe, umfahamu muumba wako, utengeneze mahusiano baina yako na muumba wako vizuri. Mkeo umsimamie kwenye hilo na wanao uwasimamie kwenye hilo. Sunu azwajakum, ihfadhu anfusakum, jihifadhini wenyewe wasimamizi wanaume. Wasunu azwajakum, na muwakinge wake zenu, wa auladakum, na watoto wenu, min narin hamiyatin mustaira, kuwasalimisha au kuwakinga na moto mkali unaowaka. Wadhalika, mtawakinga na moto bitarki lmaasi, kwa kuacha maasia, wa fi'li taati, na kufanya mambo ya kumtii Allah. Hiyo ndo njia pekee ya kusalimika. Hata kama unajiita Muislamu, muumini, mcha Mungu na hivi na hivi, ukenda kwa Allah na wingi wa maasia na yale ulioamrishwa hukutaka kutii, wewe umeharibu utumishi wako.
Wabitadibihim, mnamuwakinge na moto kwa kuwasomesha au kuwafundisha adabu. Mke wako kuwa na adabu kwa Mola wake ni jukumu lako mume. Kama alipotoka kwa baba yake na mama yake hawakufanyiwa hivyo, wewe mume jitahidi umseti mkeo, umwadabishe awe ni mtu mwenye kuheshimu dini, mfanyaji ibada. Wataalimihim, na muwasomeshe. Taadibihim, muwafundishe adab, wawe na fasihi. Wataalimihim, na muwasomeshe na muwasimamie. Qala Mujahidun, amesema Mujahid. Maana ya aya, ittaqullaha, mcheni Allah enyi waumini. Wa ausu ahlikum bitaqwallah, na muwausie familia zenu. Ahli mara nyingi hutafsiriwa ni mke, lakini na wale ambao wanapatikana baina yako wewe na mke, watoto. Ausu ahlikum, wausieni wake zenu, bitaqwallah, kuwa na tabia ya kumcha Mungu. Waqala al-Khazin, mwanawachuoni mwingine Khazin amesema, muruhum, waamrisheni wake zenu, bilkhairi, wawe ni watu wa kufanya kheri. Zile mnazozijua nyinyi ni kheri, Allah anapenda, thawabu ni nyingi, wahamasisheni wake zenu wawe hivyo. Wanhuhum, na wakatazeni, ani shari, waache mambo ya shari. Lakini wengine wanashinda hawakataziki. He, vijora kwenda harusini, mnenguaji ndo yeye. Pengine anakuwa kuwadi akawatafutia watu, watoto wa watu wanaume na hivi, hasikii. Lakini ujitahidi, ikionekana jitihada yako nzuri, utakuwa wewe huna makosa, anayoyafanya yatakuwa hayakuhusu. Lakini kama na wewe utakuwa ni mzembe kwenye anga hizo, utakuwa unachangia. Yuko chini yako, alafu unamruhusu kufanya yasiyotakiwa. Kwa hiyo amrisheni bil khairi, muruhum bil khairi, waamrisheni kheri wake zenu na wanenu. Wanhuhum ani shari, na wakatazeni na mambo ya shari mabaya ya dhambi. Waallimuhum, na muwasomeshe. Waadibuhum, muwafundishe adabu. Hata takuhum bidhalika minan nari, mpaka muwaokoe na hivyo mnavyowasimamia, muwaokoe na moto. Mnamsimamia anafanya mambo ya kheri, hata mauti yakimkuta yanamkuta vizuri. Wewe utakuwa umetekeleza jukumu lako vyema, umefaulu. Walmuradu, na makusudio ya aya hii kwa Allah kutuambia sisi, walmuradu bil ahli qu anfusakum wa ahlikum, jiokoeni nyinyi wenyewe na muwaokoe ahli wenu. Sasa anasema Shekhe, muradu bil ahli, hiyo ahlikum tuloambiwa, wanakusudiwa annisau, ni wake, wal auladi, na watoto ambao tumezaa na hao wake, wama alhaqa bihima, na wale waliofungamana nao wake na watoto. Una nyumba yako, ndani ya nyumba kuna watu ambao wewe ndo unaowasimamia, ukiachilia mbali mke na watoto ambao wamekulazimu, lakini una vijana wa kazi, kuna watoto unalea, kuna hivi na hivi. Wale ambao wako chini ya dhamana yako unaowaendesha, ujitahidi sana kuwaelekeza wakae katika taa, wawe ni watu wa kheri. Jitahidi kwenye hilo, ilazimishe. Ukiwa na dhamana ya kusimamia watu, basi wewe na wale unaowasimamia ujitahidi kuwa katika istiqama. Kwa hiyo tumeambiwa tuchukue tahadhari sisi wenyewe na tuchukue tahadhari kwa wale ambao tunawasimamia. Tuchukue tahadhari ya kuwakinga na moto, tujikinge sisi na wao na moto. Halafu moto wenyewe sasa, waquduha nnasu walhijara. Waqud ni neno la Kiarabu, kwenye Kiswahili tunalitafsiri ni nishati. Wazungu waqudu wanaita fuel. Ni kitu ambacho kikiingizwa kwenye moto, moto unazidi kuwaka, ndo waqud. Inaweza ikawa magogo ya kuni, Karatasi, mafuta, mkaa, kuna moto kidogo, lakini ukiongeza vile vitu vinavyowaka ndo inakuwa waqud, ule moto unazidi. Sasa moto upo, ushaumbwa miaka mingi tu upo, lakini baadaye ili ukolee zaidi, waquduha, nishati yake ya kuukolezea, annasu walhijara, ni watu na mawe. Tumepita kwenye sura tulomaliza hapo nyuma, Suratul Mulk. Idha ulqu fiha, watu wakitumbukizwa umo motoni, moto ndo upo, lakini watakapoanza kutumbukizwa watu umo motoni, wamehukumiwa, hisabu zao ni mbaya, wamefanya makosa mengi, wanaambiwa waadhibiwe. Idha ulqu fiha, watakapotumbukizwa watu kule motoni, sami'u laha shahiqan, kwanza sauti yake inasikika, inazidi kunguruma. Shahiqun ni ile sauti ya moto kuwaka. Kama zamani watu wanatumia kerosene stove, majiko yale ya kupiga pressure yale. Basi ukipita tu huko nyumba ya tatu nasikia fulani anapika kwa stova, lina mlio wake. Kwa hiyo na moto upo wala hauna sauti, lakini kadiri ukitiwa vitu vinavyowaka ndo sauti yake inasikika. Sami'u laha shahiqan, kadiri watu wakiongezwa unasikika kuna sauti fulani unatoa. Wahia tafur, halafu mule ulimohifadhiwa unaonekana unatokeza kwa nje, unafura au unafurika. Mambo mawili hayo. Moto ukizidi kuongezwa nishati unavuma na halafu unafurika, unatokeza kwa juu. Takadu tamayazu min alghaiz, ukiuona unafikiria kama utamalizika kutoka upae juu kwa ukali wake. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitupwa kundi motoni, saalahum khazanatuha, wafanyakazi wa motoni wanawauliza wanaotiwa motoni, alam yaatikum nadhirun, mbona nyinyi mmekuja huku kwa wingi? Taarifa hizi nyinyi huko duniani hamkuletewa? Hajawajia muonyaji? Qalu bala, watasema muonyaji kaja bwana. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Waqulna ma nazzala Allahu min shay, na tukasema Mungu hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi hamna chochote isipokuwa upotovu tu mkubwa. Waqalu, na watasema lau kunna nasma'u au naqilu, kama tungelikuwa tunayasikiliza yale tunaoambiwa au tungeyaweka akilini kwa kuyazingatia, ma kunna fi ashabi sa'ir, sisi tusingekuwa katika watu wa motoni. Faatarafu bidhambihim fasuhuqan li ashabi sa'ir, wanaenda kukiri makosa yao huko, lakini wako mbali sana na ridhaa ya Allah wale waliokuwa wamehukumiwa kuingia motoni. Kwa hiyo huo moto mnaoambiwa muutahadhari nyinyi na watu wenu, waquduha nasu, umeandaliwa ili uwake, mnahitajika nyinyi watu. Watu ndo wanaoandaliwa wakaingizwe huko motoni. Walhijaratu, na mawe. Watu na mawe watatupwa kwa wingi motoni, moto ndo utazidi ukali wake, utawaka sana. Wengine huuliza, sasa mawe yana dhambi gani kwani mpaka yakatiwe motoni? Sio mawe yote, mawe ambayo watu waliyachonga wakayafinyanga wakamimina wakafanyaje, wakasema ni miungu yetu hii, haulai shufaauna inda Allah, hawa ndio waombezi wetu kwa Allah tukenda. Allah kawaambia kwenye sura ya 21, innakum wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannam, nyewe washirikina nyinyi na hiyo miungu yenu mnayoiabudia badala ya Allah mutakuwa ndiyo kuni za motoni. Kwa hiyo mawe yenyewe ni masanamu yaliyoitwa miungu, wale walioabudia wataingia nayo motoni. Ndo maana ya hili neno waquduha nnasu walhijara, kuni za moto huo ni watu na mawe.
Mawe yenyewe ni hayo yaliyoabudiwa, panga hizo, mizimu na vitu vingine. Kuna mawe mengine yanatisha wenyewe, wakaenda wanapiga hodi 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 hodi, bwana wakubwa, tunakuja wazee, nyie ndo mnao macho, si hatuna macho, tawire tawire, yani mpumbavu mpumbavu mtu. Sasa huyu na jiwe lake lile wanaenda pamoja, yani hikima yake kama huyu ni Mungu na kupelekeni pamoja akakusaidie Mungu wako. Mmefahamiana eh? Haya, waquduha nnasu walhijara, hatabuha, kuni zake moto huo, alladhi, kuni ambazo tusaru bihi naru jahannam, utachochewa kwazo moto wa jahannam. Kuni ambazo kwazo unachochewa moto wa jahannam, huwa alkhalaiqu walhijaratu, ni watu na mawe. Watatiwa watu kwa wingi na mawe yao walioyabudia. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, arada bilhijarati, amekusudia kwa hayo mawe hijaratul kibrit, ni mawe ya baruti. Wamesema wanawachuoni hijaratul kibrit ni mawe ya baruti. Kuna mawe maalum yenyewe huwa hayakubali mahala kwenye joto. Baruti si mnaijua, inakuwa inflammable eh? Haikai na moto pamoja, inaripuka. Kwa hiyo mawe kama hayo wanaingizwa nayo motoni pamoja na ile miungu yao. Liannaha, kwa sababu mawe hayo ashaddul ashiyai harran, yenyewe yana joto kubwa. Kwa hiyo kadiri yakiripuka mle yanaongeza temperature, joto linakuwa jingi. Wa asrau itiqadan, halafu yanaripuka, yanaongeza joto nature yake, halafu yanaripuka, yanawaka. Kwa hiyo wanaingizwa nayo motoni. Wa uniya bidhalika, inamaanishwa hivyo, imekusudiwa annaha, kwamba mawe hayo mufritatul harara, yanaongeza joto jingi eneo la motoni kule, yana joto jingi mawe hayo, watakuwa nayo kule motoni. Tutakadu bima dhukira, yatawashwa moto kama ilivyotajwa huko nyuma, yanaingizwa motoni, yanaripuka na watu wanaingia nayo. Lengo ni kwamba adhabu iongezeke. Laka naru dunia, moto wa huko akhera sio kama moto wa duniani. Tutakadu bilhatabi wa nahwihi, moto wa duniani huwa unawashwa kwa kuni tu, magogo ya miti na mfano wake, mkaa na vitu kama hivyo. Qala Ibnu Mas'udi, yani anasema huyu shekhe, mawe yenyewe ni mawe ya baruti, yanakuwa yanaripuka na yanaongeza joto. Ni tofauti na moto wetu wa duniani. Duniani tunakata magogo ya mnazi nini, tunaweka mawe mpaka yanageuka chokaa. Mmenifahamu vizuri? Mawe yanawekwa kwenye magogo, magogo yanachomwa moto, lakini na mwenyewe huenda pale pale karibu akasogeza sogeza akafanyaje, unaona kwenye tanu yake. Lakini moto wa huko ni tofauti na moto wa hapa. Sasa ili ukolee zaidi, unoge zaidi, unawekwa hayo mawe ya baruti pamoja na watu na miungu yao walioabudia duniani. Qala Ibn Mas'ud, mwanawachuoni mwingine sahaba huyu Ibn Mas'ud amesema, hatabuha, hiyo waquduha, hatabuha, kuni zake moto huo wa akhira, alladhi, kuni ambazo yulqa fiha banu adam, kuni zake ambazo zitaingizwa humo kwenye huo moto, banu adama ni wanadamu, wa hijaratun min kibrit, na mawe ya baruti. Antanu min aljifa, mawe yenyewe vile yakiripuka yananuka kuliko mzoga. Hayo mawe yenyewe vile yakitiwa motoni, harufu yake yanavonuka kuliko mzoga wowote unaojua wewe.
Yani viko vitu vikiungua vina harufu. Mtu kama anachoma ubani, ukipita nje sasa, jamaa anachoma ubani, si ati ya buhuri anawaita wazee, unajua eh? Sasa hivi nyumba hii inafukizwa udi, vinavyochomwa huwa vina harufu. Kwa hiyo na hayo mawe sio mawe tu, mradi yametiwa humo, kwanza yanaripuka, halafu yanaongeza joto na harufu yake mbaya. Hayo amesema Ibn Mas'udi. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun, huo moto wenyewe wafanyakazi wake, kama moto inakuwa ni gereza, wale askari gereza wenyewe, mnifahamu vizuri, wale askari jela wa huko wanaoutunza huo moto ni malaika. Alaiha malaikatun, unatunzwa na malaika. Ghilazun shidadun, malaika wenyewe ni mashupavu halafu wakali. Ala hadhihi nari, kwenye moto huo, zabaniyatun, kuna malaika wa motoni wanaitwa zabania. Ghilazul qulubi, hawa wanakuwa mashupavu kweli kweli, wana roho ngumu, yani wakorofi, wameumbwa wawe hivyo, mando wanafanya kazi maeneo nyeti kama hayo. La yarhamuna ahadan, walivyoumbwa hawa hawamhurumii yoyote. Askari jela kaajiriwa na huwa anapewa mafunzo, humkuti akakuchekea chekea, Allahumma illa man rahima rabbuk. Na ukenda na title yako, wewe umefanya kosa gani, ukataja kosa lako. Hata siku ya kwenda mahakamani unaambiwa ukiitwa jina lako utaje kosa lako. Fulani bin fulani, kichupi mzee, yani kichupi kesi ya ubakaji. Sasa jua, halafu tena maneno ya shombo atakayokutolea hapo, wewe kasema, unaenda fulani bin fulani, mzee gaidi huyo halafu wakupe maneno yako. Hasa motoni kuna malaika wameumbwa wao kazi yao kuadhibu, hawamuhurumii yoyote, la yarhamuna ahadan, hawamuhurumii yoyote. Kwa hiyo wana roho ngumu. Mukallafuna bitadhibi lkufar, wamepewa jukumu taklifu ya kuwaadhibu ambao duniani walimkufuru Mola wao. Wameambiwa hawa waadhibuni. Kwa hiyo kule kuadhibu ndo kazi yao, ndo ajira yao, hawawezi kukuonea huruma. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni huyu Qurtubi, almuradu bilmalaikati, makusudio ya hao malaika wa motoni, azabaniyatu, ni hao zabania, wahum ghilazul qulubi, wana roho ngumu hao, nyoyo zao ngumu. La yarhamuna, hawaonei huruma yoyote. Idha sturhimu, wanapoombwa kuhurumia, yani yule anayeadhibiwa ataomba huruma kidogo, ataomba kidogo nafuu. Wewe ukimuomba nafuu ndo kama umemchonga ukali. Liannahum, kwa sababu hawa malaika khuliqu min alghadabi, wameumbwa kutokana na ghadhabu za Allah. Zile ghadhabu zake ndo kazitumia kuumbia viumbe hao. Sasa sosi ya umbile lake ni ghadhab, hasira. Sasa wewe omba basi hapo msamaha, omba huruma. Watasema watu motoni kuambia malaika, tupunguzieni kidogo angalau siku moja adhabu, halafu wasikilize jawabu watakayojibiwa. Wahubiba ilaihim adhabu lkhalqi, walipoumbwa hawa malaika wamependezeshewa kimaumbile, maumbile yao wanapenda kuwaadhibu viumbe. Kwa yule anayepelekwa kwao, huyu muadhibuni, wamepelekewa kitu wanachokipenda sana. Ndio maana nikapiga na mfano wa askari jela, lakini askari jela sio wote, wako wengine wazuri, wapole, wanaambilika. Kama hubiba libani adama akla taami wa sharabi, kama mwanadamu alivyopendezeshewa kula na kunywa msosi, basi na wao wamependezeshewa vile walipoumbwa kuadhibu, ndo hobi yao. Hao malaika hobi yao, kitu wanachokipenda sana ni kuadhibu.
Kwa hiyo ukenda kwenye 18 zao ndo utakipata kile ambacho wao wameumbiwa wanachokipenda. Tena malaika hawa la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah lolote analoamrisha. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah lolote analoamrisha. Hawasemi ah, hilo tena mzee, basi hata hili wahurumia. Hawana hicho kitu. Hawafanyi makosa ya kugoma kusema inatosha kwenye walichoamrishwa kufanya, hawana hiyo tabia. La yaasuna amra Allahi, hawaasi amri ya Allah. Bihali min alahwali, kwa hali yoyote ile iwayo, hawaasi amri ya Allah. Agizo lolote wanalopewa wanatekeleza. Kaambiwa piga, atapiga. Rembea huyo anarembea, mfunge atafunga. Hivi ndo walivyo. Wayafaluna ma yu'marun, aya imemalizia hivyo. Wayafaluna ma yu'marun, wanafanya kwa ukamilifu yale wanayoamrishwa. Ima maana yake sisi tunaweza tukawa tumepewa jukumu la kazi, lima hapa mpaka kule, kataa chako hichi, ukapiga kazi, halafu ukafika muda unasema kwa leo imetosha, hukumaliza lile pande lako, lakini unasema kwa leo imetosha. Au umepewa kama hivyo, mtu huyu mshughulikie, muadhibu, ukamwadhibu, alafu mpaka mwenyewe uliadhibu ukachoka, ukatengeneza sababu, wasema mzee inatosha kwa sababu moja mbili tatu. Hawa hawana hiyo tabia ya kupewa kazi wakaibakisha, wanafanya kwa ukamilifu yote wanayoamrishwa, yote wanayoamrishwa. Hawasemi, hawafanyi kazi wakasema imetosha. Hawasemi kazi wakasema ah, kazi hii haishi endelevu, tutafanya kesho. Ile ya leo waliopewa lazima waifanye kwa kuitimiza. Wayafaluna ma yumarun, yani wayunfidhuna alawamira, wanatekeleza maagizo biduni imhalin, pasi na kuyapalikizo, kusema kwanza basi, wala taakhirin, wala hawasemi tunaakhirisha mpaka muda fulani. Continuously wao wanatekeleza majukumu yao waliopewa, tena bila kuweka akiba, kubakisha. Thumma qala lilkufari, alafu Allah akasema aya ifuatayo kuambia makafiri. Haya ya aya ifuatayo tutakuja kusoma darsa ijayo, kutokana na muda kwa leo hapo panatosha. Tumesoma aya leo waliopewa onyo wake za Mtume, halafu tukapewa jukumu la waumini wote duniani. Aya hizo mbili zinatosha kwa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asa rabbuhu, huenda Mola wake mtume huyu, huenda Allah, in talaqakunna, akikupeni nyinyi wake zake talaka, huenda an yubdilahu azwaja, akambadilishia wake wengine, khairan minkunna, watakaokuwa bora kuliko nyinyi. Mkiondoka tu atapewa wake wengine bora kuliko nyinyi. Ubora wao kwenye nyanja hizi, muslimatin, watakuwa Waislamu bora kuliko Waislamu nyinyi. Mu'minatin, watakuwa ni waumini bora kuliko imani yenu hiyo mlionayo. Qanitatin, watakuwa watiifu kuliko nyinyi kwa Mola wao na kwa mtume wake. Taibatin, watakuwa ni wepesi kutubia wakiteleza na kufanya kosa, hata hilo la huduma za nyumbani na mambo mengine, anajirudi haraka. Abidatin, wachapa ibada sana kuliko nyinyi, atapewa. Saihatin, wanajituma hata kusafiri wako tayari kwa ajili ya Allah na mtume wake. Thayibatin wa abkara, wakiwemo watu wazima na watoto, atapewa. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini kwa ujumla wenu, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu, mziokoe na moto. Waquduha nnasu, Nishati za moto huo ni watu ambao ndo nyinyi. Mkiyakoroga hapa kuna hatari ya kwenda pabaya. Ndo mnaambiwa mjiokoe, tengenezeni mazingira ya kuishi vizuri ili mkiondoka hapa muondoke salama. Jiokoeni. Na kwa sababu yameanza masala ya nyumbani, maana humu nyumbani ndo wewe na mkeo, watoto wako ndo mnamweza mkatengeneza mazingira ya kuharibikiwa. Jiokoeni wenyewe na familia zenu na moto. Waquduha nnasu, kuni zake moto huo ni watu, walhijaratu, na mawe. Alaiha malaikatun, wafanyakazi wa moto huo ni malaika, wanaitwa zabania. Ghilazun, hawa ni mashupavu, wana roho ngumu. Shidadun, wakali, wana nguvu. La yasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah lolote analowaagiza, wanatekeleza tu. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya kwa ukamilifu kila wanaloamrishwa. Kwa leo tunaishi hapo kwenye aya ya 6. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.